Bana, leo moja kwa moja Tanasha Donna amewekewa kikao kizito kabisa, amekalishwa kitimoto na watu wengi wanasema Tanasha Donna hapa lazima tukwambie ukweli kwamba unakosea sana, na jambo hili usipokaa vizuri itabidi tumchukue mtoto huyo, labda pengine aweze kuja Tanzania, aweze kuishi na bibi yake hapa Madale na vitu kama hivyo. Unajua, moja kati ya sifa ambazo Zari the Boss Lady anayo ni namna ambavyo yeye Zari anaishi vizuri kabisa na watoto wake, na starehe kubwa kabisa ya Zari ni kuspendi siku nzima na watoto wake. Kuna video mbalimbali ambazo Zari huwa anatupostia na anatuonyesha namna ambavyo anaishi yeye pamoja na Tiffah na Nillan. Na unajua inashauriwa kwamba kama mzazi itabidi siku moja au siku mbili unatenga na unakaa vizuri kabisa na watoto wako ili uweze ukagundua mienendo na tabia za watoto wako. Hilo ni jambo ambalo linashauriwa vizuri kabisa kwamba siku moja unakaa unamdadisi mtoto wako kwamba ana tabia gani, kuna issue gani hapendi, kuna vitu gani anavipendelea na vitu kama hivyo. Na ndivyo ambavyo Zari anafanya kila wiki. Kuna siku tu atakaa na Tiffah na Nillan na atawa observe vizuri kabisa kwamba hawa watoto wanapendelea vitu gani na hawapendi vitu gani. Na of course kuna video mbalimbali pia Zari huwa anashare na sisi, anatuonyesha ambavyo Tiffah anajifunza mapishi na vitu kama hivyo. Sasa mzazi itabidi ufanye vile vitu ambavyo Zari anavifanya. Ndio maana watu wengi wanamsifia sana Zari bwana, katika malezi Zari tunampa 100%. Lakini leo hii kwa Tanasha Donna, watu wengi wanasema tatizo kubwa la Tanasha Donna ni kiruka njia. Kila muda anakuwa anasafiri na anakuwa yuko mbali kabisa na mtoto wake ambaye ni NJ. Sasa huyu mtoto anakuwa anakosa malezi ya karibu kabisa ya mama yake. Unajua sasa hivi ukifuatilia vizuri kuna picha mbalimbali na video mbalimbali ambazo Tanasha Donna anaposti akiwa club na vitu kama hivyo. Inakuwa ni usiku saa 6 usiku au saa 7 usiku. Huo muda Tanasha Donna inabidi aweze kuwa na mtoto wake, lakini Tanasha anakuwa club. Sasa Watanzania wanasema Tanasha, kama mtoto huyu amekushinda basi itabidi uweze ukatuletea hapa Tanzania Madale, na mtoto huyu aweze kulelewa na bibi yake, kwa sababu huko inaonekana kabisa kwamba hupati muda wa kukaa vizuri na mtoto wako ukamjua vizuri kwamba mtoto huyu ana tabia gani, mtoto huyu kuna vitu gani hapendi, kuna vitu gani anapendelea na vitu kama hivyo. Hivyo Watanzania wanasema Tanasha kama amekushinda basi tuletee sisi Watanzania. Pale Madale kuna bibi yake ambaye mara nyingi sana na anakuwepo nyumbani, atamlea vizuri kabisa na hakutokuwa na shida yoyote. Au ikikushinda kabisa mpeleke South kwa Zari the Boss Lady. Hilo ndo jambo ambalo limeongelewa moja kwa moja na watu wengi wanasema hapa Tanasha itabidi ajifunze sana kwa Zari the Boss Lady. Unajua Zari bwana, hata kama akienda klabu lazima ahakikishe kwamba kuna siku hata mbili au moja anakaa vizuri kabisa na Tiffah na Nillan na anaongea nao, anacheza nao vizuri kabisa, na ndivyo ambavyo mama inabidi awe. Bana, tukutane hapo chini mtangazaji. Naitwa Hansi David HD, na hapo chini utaniambia ushauri wowote kama unahitaji kumpa Tanasha Donna au unahisi Tanasha Donna afanyaje ili aweze kuwa katika mstari mzuri. Bana, nikushukuru sana, endelea kutazama video mbalimbali. Asante sana.